Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Ujumbe wetu wa leo ikiwa ni adabu ya 10 ambayo ni haki ya Muislamu kwa nduguye, ayatawadha lahu, awe mnyenyekevu kwa nduguye, wala yatakabbara alayhi, asimfanyie kibri nduguye, kamdharau akajiona yeye ni mkubwa, wala wa alla yuqimahu min majlisihi almubaha liyajlisa fihi, wala asimsimamishe kumtoa katika kikao chake au majlisi yake ya halali ambayo amekwisha kukaa nduguye, kuja kwake yeye akamtoa mahala pale, asifanye hivyo. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu, wala tusairi khaddaka linnas, wala usiwafanyie watu kibri kwa kuangalia kwa shavu lako, kawageuzia shavu. Tusair khaddaka ni kuwageuzia shavu lako, kuwafanyia kibri. Wala tamshi fil ardi marha, na wala usitembee ardhini kwa maringo. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, hampendi kila aringaye mwenye kujifahari. Suratul Luqman aya nambari 18. Waliqaulihi sallallahu alayhi wasallam, na kauli yake Mtume rehma na amani za Mwenyezi Mungu zimwendee, inna Allaha ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, auha ilayya, alinifunulia mimi, kwamba aliniletea wahai, antawadhau, kwamba nyenyekeaneni, hatta la yafkhara ahadun ala ahadin, mpaka isipatikane mmoja kujifahari kwa mwenziwe. Wa kaulihi sallallahu alayhi wasallam, na kauli yake Mtume rehma na amani za Allah zimwendee, ma tawadhaa ahadun lillah, hajanyenyekea mmoja wenu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Yani unamnyenyekea mtu si kwa nafasi yoyote, ni kwa ajili ya Allah. Illa rafa'ahu Allahu ta'ala, ila mtu huyo Allah atamuinua mtukufu. Lakini vile vile kauli yake Mtume sallallahu alaihi wa vile vile kujulikanwa kwake Mtume, kumejulikanwa urifa anhu sallallahu alaihi wasallama min tawadhu'ihi likulli muslimin, Mtume alijulikana unyenyekevu wake kwa kila Muislamu, alikuwa habagui kwamba huyu ni tajiri, huyu maskini, huyu ni mjane, huyu ni yatima. Hakuwa na ubaguzi huo Mtume. Wa huwa sayyidul mursalin, na hali ya kuwa yeye ni bwana wa mitume, si bwana tu wa umma huu, bali ni bwana wa mitume wote waliotangulia. Wa min annahu kana la ya'naf wala yatakabbar, pamoja na yote hayo alikuwa yeye haoni kigegezi wala hatakabbar, an yamshia ma al-armala, kuwatembelea au kutembea na wajane na maskini, alikuwa haoni shida. Wayaqdhi hajatahuma, na kuwakidhia haja zao. Na kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallama, la yuqimanna ahadukum rajulan min majlisihi, asije akamsimamisha mmoja wenu mtu kumtoa katika majlisi yake. Ameshakaa pale akamtoa pale, thumma ajlisu fihi, kisha yeye aketi mahala pale. Walakin tawassau, lakini wekeni wasaa mahala mlipo, sogeni ili wasaa upatikane. Watafasahu, na ekeni peaneni nafasi. Kikubwa ni kupeana nafasi, lakini sio kumtoa mwenzako katika nafasi yake alionayo. Wa shukran lakum wa jazakumullahu khaira, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.